Shalom shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy, na leo nataka nikufundishe maombi yatakayo haribu kifo. Inawezekana kuna mashambulizi yanafanyika juu yako kwamba ili usiweze kuishi tena. Inawezekana watu wengi wamejipanga ili wakuumize. Kuna mipango ya siri inafanyika juu yako ili haribu, iue maisha yako, iue kazi yako, iue biashara yako, iue familia yako, iue watoto wako, iue cheo chako, iue kazi yako, iue kila hatua ya maisha yako. Lakini mimi nataka leo anza kusimamia Zaburi ya 118 mstari wa 16 na 17. Nakupa uhakika utamwona Mungu na mkono wake akitenda jambo. Ndio maana kipindi kile wana wa Israeli wakiwa wanataka kutoka Misri, waganga wakiwa wanazuia ile process, hadi wenyewe wakapigwa kwa kidole cha Bwana, hadi waganga wenyewe wakathibitisha kweli hiki ni kidole cha Bwana. Sasa ukiwa unasoma Zaburi ya 118 mstari wa 16 na 17, nakupa uhakika lazima ukione kidole cha Bwana kwenye maisha yako. Ndio maana inasema hivi kwamba Zaburi ya 118 mstari wa 16 anasema, mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa, mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Mstari wa 17 inasema, sitokufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Sitokufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Mtu wa Mungu, kokote kule unakonisikiliza, lazima leo uanze kuamini maandiko pekee ndo kitu ambacho kitanena unabii juu yako, kitatengeneza njia kwa ajili yako na kutengeneza ukuu wa Mungu kwenye maisha yako. Kumbuka, Mungu anapatikana kwenye maandiko, sio sehemu yoyote nyingine. Mungu alileta neno na neno ndiye Mungu, na Mungu yupo, uhai wake upo kwenye neno. Kifo na uzima huwa katika ulimi wako unapoweza kusimamia maneno. Leo ukiwa unatamka kwamba mimi natamka leo sitokufa bali nitaishi, nitasimulia matendo makuu ya Mungu. Familia yangu haitokufa, watoto wangu hawatokufa, biashara yangu haitokufa. Tumia jina la Yesu Kristo kwamba biashara yangu haitokufa kwa jina la Yesu Kristo, bali nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Leo kila mashambulizi yoyote yanayokuja kuniua, natamka leo kwa jina la Yesu Kristo, sitokufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Lazima umpinge shetani kwa ulimi wako, kwa mdomo wako, kwa kutamka maneno ya Mungu. Unapoomba bila maandiko matakatifu, yale maombi yanakuwa ni dhaifu, lakini pia yanakuwa ni makapi tu. Ina maana yanakuwa hayana msingi wa neno. Mungu mwenyewe yupo kwenye neno. Usipotumia neno lake la Mungu, ina maana haujaongea na Mungu, umeongea na watu wengine kabisa, au na miungu mingine kabisa tofauti na Mungu. Mungu anapatikana kwenye Biblia, ambacho ndo kitabu kitakatifu cha Mungu kilichoandikwa na mwanadamu, lakini kwa mkono wa Mungu chini ya mwangaza wa Roho Mtakatifu. Leo nataka anza kusimamia huu mstari wa 118 Zaburi mstari wa 16 na 17, na kupa uhakika kila kilichokufa kwenye maisha yako kitafufuka, na kila kilicholenga kuua kitakufa chenyewe, lakini wewe utastawi na kuwa nyota na mtu aliyebarikiwa sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Be blessed. Thank you for watching. Asante.